Katika eneo bunge kule Mukurweini, kaunti ya Nyeri, wanachunguza kisa ambapo mwili wa mwanamke mwenye umri wa miaka 26 umepatikana katika kisima karibu na boma lake wiki mbili baada ya kuripotiwa kutoweka. Jane Wanjiru aliripotiwa kutoweka tarehe 1 Januari baada ya kesha kuaga mwaka. Familia ya Wanjiru sasa inalilia haki huku mumewe ambaye ni mshukiwa mkuu akisakwa na maafisa wa polisi. Margaret Kimathi sasa atuarifu.
Huzuni na majonzi zilitanda katika kijiji cha Kianjoe, eneo bunge la Mukurweini, baada ya mwili wa mwanamke wa miaka 26 kupatikana ukiwa umetupwa kwenye kisima. Mwili huo ulipatikana siku ya Jumatano baada ya mfanyakazi katika shamba hili kuona nzi wengi karibu na kisima na kunusa harufu mbaya. Mwili huo ulikuwa umefungwa kwa mawe na kuwekwa kwenye gunia.
Walikesha kwa kanisa na mpenzi wake, wakaja mpaka nyumbani. Kuja nyumbani hapo ndipo alikosekana kuanzia saa hiyo mpaka wa leo. Kwa sasa wale walikuja kukatakata majani hapa siku ya jana, hii Napier grass, ndio walisikia kuna harufu harufu inatokea.
Wakati tumefanya juhudi pamoja na wananchi, wametusaidia sana, ndio tumetoa na tukaona ilikuwa imewekwa kwa gunia na ni mwili ya mtu, kwa sababu hiyo mwili imeharibika sana.
Mwili huo ulitambulika kuwa wa Jane Wanjiru ambaye alitoweka usiku wa tarehe 31 Disemba mwaka jana. Wanjiru alionekana mara ya mwisho na mumewe Patrick Waweru ambaye ni mshukiwa mkuu katika kisa hiki. Mumewe alikamatwa awali kuhusiana na kutoweka kwake, lakini baadaye akaachiliwa kutokana na ukosefu wa ushahidi wa kutosha. Sasa yuko mbioni na polisi wanamsaka ili kufanya uchunguzi.
Alikuwa ameshana huyo bwana yake kama 4 months ago, lakini alikuwa anakuja anashana anarudi, anakuja anashapwa anarudi hivyo hivyo.
It's so scary for somebody just to do that kind of harm to a wife who has small children, babies who are now left alone without a mother.
Wakazi waliojawa na ghadhabu waliandamana hadi nyumbani kwa mshukiwa na kuchoma boma lake, huku wakilaumu koti kwa kumwachilia huru hata baada ya kukamatwa na maafisa wa polisi. Kamanda wa polisi katika eneo bunge la Mukurweini, Beatrice Nyaga, amewataka wakazi kuwa na subra, kwani polisi wameanza kumtafuta mshukiwa huyo.
And of course, I want to ask our security apparatus to immediately apprehend the suspect once again, because now we have fresh evidence so that he can be arraigned in court and hopefully for a successful prosecution.
Margaret Kimathi, NTV, katika kaunti ya Nyeri.